Kuimpress mashabiki.
Yeah.
Yani ni kama ile kwamba bado ni mimi yule yule, yani msiwe na hofu. Katika nyakati ambazo naamini pengine that was football. Yes, unajua ni rahisi sana ukiwa kwenye kipaza sauti au ukiwa jukwaani au kokote kule useme pale siafanye hivi tu, lakini ni human nature. Yani ukishaona yani watu kama vile okay, tuone atafanyaje, yani kwa hali ya kawaida, yani hata siku labda yako ya kwanza labda umeajiriwa sehemu nyingine kubwa kabisa, au labda kwa mfano labda kuna mwanafunzi sasa hivi labda ametoka kuhitimu labda DSJ ama Tumaini ama sijui UD, anasema sasa ndo ametoa pale kwenye mic za Wasafi, nataka sasa kuwaonesha yani kwamba chuo yani sikuwa tu yani push over yani, alafu kuna watu sasa hivi ndugu zangu wananisikiliza, ngoja niwaoneshe nini na ambacho naweza nikafanya. Mwisho yani kwenye helo ukaeka ara. Simple kabisa. Na wakati ukiwa chuo yani ulikuwa mzuri kweli kweli, yani kwenye S ukaweka TH.
Ndio.
Simple kabisa.
Badala ya sasa ameweka sasa.
Alafu baadaye ukitoka hivi unasema pale ndo nimeongeaje pale. Kumbe ulikuwa labda unataka kuwavutia watu, yani kuwaonesha watu kwamba mimi ninaweza yani. Kwa hiyo nafikiri hapa ndo anapokuja sasa Robertinho kwamba calm down. Yani mimi pengine ninajua uko mzuri kiasi gani, lakini tutadili pia na mtu wetu wa fitness akurejeshe kwenye ubora wako. Nafikiri kila kitu kina kwa Miquissone, yani kuna pande mbili za shilingi. Kuna upande mbaya kwake na upande mzuri kwake. Upande mzuri kwake ni kwamba wapo pale wachezaji ambao wanamjua. Kwa hiyo wanajua bwana bro, wewe achana tuna watu wazungu, sisi tunajua uko mzuri kiasi gani. Upande mbaya kwake ni kwamba kwenye nafasi anayocheza bado kuna watu ambao watafanya vizuri. Kwa hiyo kama Robertinho katika mechi labda ya Ngao ya Jamii akachagua 11 yake alafu ikacheza vizuri na matokeo chanya, wakaenda kucheza pengine ndo wameshinda, wanaenda kucheza tena mechi ya fainali wanacheza vizuri na wanashinda, itakuwa ngumu kwa Robertinho kubadilisha hiyo 11. Kwa hiyo inawezekana, ndio maana nasema kwa ubaya kwake anaweza ghafla akajikuta kuwa squad player, kwamba ni itabidi labda nikihitaji kadi nyingine ya kuicheza bwana, labda wale walioanza mambo yamekuwa magumu, ndo nakunyanyua bwana Miquissone, nenda kanifanyie kazi, badala ya kuwa wewe ndo ambao nakufanyia substitution mtu aje kufanya kazi, wewe ndo itabidi wewe kwenda.
Ndio.
Kwa kwake, yes, kwa kwake yeye kwa sasa hivi anachokuwa anatamani ni kwamba hicho alichokiandika kwamba kuwa bora kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, basi huo muda ni uwe mfupi, usiwe mrefu, kwa sababu ukiwa hakuna atakayemsubiri, kwa sababu makocha wanaajiriwa kufanya maamuzi, na maamuzi ambayo wanatakiwa wafanye ni maamuzi kwa ajili ya manufaa ya timu.
Nakuwa kama Morrison fulani. Hakuna atakayemsubiri. Sawa.
Kwa kama Onana, Kibu, sijui Chama, sijui Saido, sijui Baleke, kama watakuwa picked katika 11 na timu inashinda kwa swaga, matokeo chanya, the rest itabidi wewe wanasubiri ubaoni.
Kweli. Hatim, ngoja nimalizie hili. Mic yako hiyo hapo, alafu utatungua la kwako hili. Hatim, watu wana story nyingi sana za Miquissone. Sijui umefuatilia kwa kiasi gani baada ya kukwama pale Al Ahly, alipata muda kiasi gani wa kwenda kucheza baada ya kutolewa kwa mkopo? Kuna wengine wanasema alikuwa tu akifanya mazoezi ya kupata ile match fitness, kwa maana ya kucheza mara kwa mara na vitu kama hivyo. Umefuatilia kwa kiasi gani? Alipata mashindano, alipata mechi za kutosha?
Hakupata mechi za kutosha.
Okay.
Hakupata mechi za kutosha, na nafikiri ndio kitu ambacho kimefanya hata ukiangalia match fitness yake na match sharpness, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo vinawiana, kwamba uharaka wa kufanya mambo. Unajua ile saa nyingine kutaka kudelay pia inatokana pia na kwamba ule muda ambao unakuwa umekaa sana nje, kuna baadhi ya attributes kidogo zinakuwa zinashuka, inabidi kama unazirecharge. Unajua ni kama kitu ambacho kinataka sasa kubustiwa tena upya, kwa maana unajaribu sasa kujitafuta, na ndio maana kuna wakati kama ambavyo wanasema George hapo kwamba kulikuwa kuna kudelay sana, lakini kwamba saa nyingine unakuta mchezaji kama vile anajaribu sasa kutaka kujitafuta kwamba hapa sasa tuende na nini, tufanye nini, kwa sababu kuna pattern ambazo pia mchezaji anataka kucheza nazo, pia kuna move ambazo anataka kwenda nazo, na tunajua kwamba Miquissone kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu anapenda sana zile 1-2 na vitu kama hivyo, na alikuwa anazijaribu, lakini kuna wakati unaona alikuwa anafanikiwa, kuna wakati alikuwa hafanikiwi sana, kwa sababu ile sharpness sasa kwamba nimeshafanya Motion ya mwili wangu inataka kweli kufika kwa haraka kama ambavyo akili inatamani. Hivyo ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa kama vinashindwa kuiana. Kwa hiyo nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda ni kitu ambacho kinaweza kikarudi, kwa sababu tunajua ni mchezaji ambaye ana energy kubwa uwanjani, kwa endurance yake, kwa maana hiyo fitness inaweza ikachukua muda sio mrefu sana kurudishwa, na ile sharpness ikishakaa sawa. Miquissone ni mchezaji ambaye yuko very sharp, anaweza kucheza kwenye tight space. Kwa hiyo jana alikuwa anajaribu, kuna wakati motion ya mwili, akili vilikuwa kama vinajaribu kuiana, lakini mwili ulikuwa hauendi sawa sawa na akili yake. Lakini pengine kadri muda unavyozidi kwenda Ahmed, basi ni kitu ambacho kinaweza kikakaa sawa na tunaweza tukapata zaidi kama ambavyo kwenye post yake amebainisha.
Hatima ameshazungumza kila kitu. Nilikuwa tunataka kugusia hapo hapo kwamba kuna baadhi ya nyota ambao walitoka na wakarudi, tukaona kile ambacho kimetokea kwa upande wao, hawakuanza vizuri. Mfano mzuri ni Chama, tuliona naye pia alitoka, aliporudi hakuklik hapo hapo mpaka wakampatia muda, na mwisho wa siku tunaona kile ambacho Chama anakifanya sasa hivi ndicho ambacho kinaenda kutokea pia kwa Miquissone.
Yeah.
Sijajua huko nje wanakutanaga na mazongi gani au labda ni hiyo kukosa nafasi, lakini naamini sio muda mrefu tunaweza tukamuona Miquissone yule ambaye alitoka hapa kwa pesa nyingi sana akauzwa na mwisho wa siku akaipatia pia klabu yake faida.
Karudi pia kwa pesa.
Yeah, na amerudi pia kwa pesa.
Na kuna ambao unawataja walihitaji muda wa kufanikiwa, na kuna ambao muda pia haukuwa rafiki, uliwakataa wakaondoka, sio?
Alitoka kwa pesa, amerudi kwa pesa. Uliwakataa.
Kwa hiyo yote haya yanawezekana.
Kwamba hakuna mchezaji anayesahau kucheza mpira.
Hakuna mchezaji kama baiskeli tu, kama baiskeli unaweza
Anayesahau kucheza mpira.
Na hapo Ahmed, hapo kwa kuongezea pia, pengine inaweza ikawa ni rahisi na hisi ile chemistry yake kupatikana, kwa sababu akiangalia kushoto nyuma yake kuna Zimbwe ambaye aliwahi kucheza naye, kulia nyuma yake kuna Kapombe, na ile partnership yake na Chama ni mtu ambaye yupo, pengine ni tofauti kidogo na Chama wakati anarudi kutoka Berkane, midfield yote kwa kiasi kikubwa ilikuwa ishabadilika.
ukayumba kidogo alafu
Bwalya hakuwepo tena, Diluka hakuwepo tena, of course na Miquissone ndo kipindi hicho hayupo tena, kipindi kile tena Luanga hayupo, kwa hiyo kulikuwa kuna change kubwa sana wakati yeye anarudi, lakini mwenzake anarudi maeneo ya pembeni, watu ambao walizoea kucheza nao wapo, pengine ile chemistry inaweza pengine isihitaji kuchukua muda mrefu kurudi.
Sawa bana. Jina lingine ambalo linatajwa ambalo halikuwa katika action ni jina la Moses Phiri. Anatajwa sana na anauliziwa sana kwa sababu kama ambavyo watu wana ufahamu na kuwa na ushahidi na uwezo wa Luis Jose Miquissone, ndivyo ambavyo wana picha ile ya Moses Phiri, namna ambavyo aliingia Simba akafunga magoli ya kutosha, baadaye akaumia na sasa ana nafasi. Mwenye majibu anaweza akawa ni Robertinho, kwa sababu anakaa na wachezaji katika training sessions, anaangalia yupi anaweza kukidhi mahitaji yangu uwanjani na vitu kama hivi, ila bado watu wanaamini anahitaji kupatiwa nafasi ya kucheza. Sasa hapa inaweza likawa ni swali gumu, lakini inaweza likawa ni rahisi pengine kwa tathmini, kwa jicho ambalo umelitazama, nini ambacho kinamkuta Moses Phiri?
Nafikiri majeraha ndio ambayo aliyapata ndio ambayo yamemfanya labda asiendelee kuonyesha kile